Tunaangalia mapungufu ambayo yako katika Wizara ya Afya, tukiwa tunajua sote kwamba hospitali nyingi hazina madawa kwa sababu ya mgao kidogo unaopewa governors. Tulikuwa tunatarajia bajeti hii mgao ule wa magavana, ambapo ndipo wananchi wengi wanapata huduma zao, ulikuwa utaongezwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba kulikoongezwa pesa ni State House, pesa ya chai ambayo ni 1.2 bilioni zaidi, ambapo governors hawakuongezwa pesa ya kutosha. Hata hiyo national government tunaona kuna walimu wengi vibarua ambao wanaitwa interns, tofauti na serikali zilizopita. Kwa mfano, wakati ule mwingine sisi tuliweza kuwaondoa walimu 18,000 waliokuwa ni interns wakaandikwa permanent and pensionable. Tulikuwa tunatarajia wakati huu Teachers Service Commission, mwajiri wa walimu, apewe pesa za kutosha ili wale vijana wetu ambao wanafundisha JSC wawe wanaandikwa permanent and pensionable, si kuweka vibarua, kwa sababu msimamo wa KADU Asili ni haki kwa wote. Tunataka walimu wote wa Kenya walipwe sawa kulingana na misimamo ya kitaifa kwamba equal work for equal pay. Lakini sasa inaonekana vijana wa Kenya wale ambao wako katika Wizara ya Elimu wanafanya kazi nyingi na malipo kidogo. KADU Asili ingetaka kuiambia serikali na wabunge ambao watazungumzia bajeti hiyo kwamba ule mgao na ile allocation ya Teachers Service Commission iweze kuongezwa ili walimu wale ambao ni vibarua waweze kuandikwa permanent and pensionable. Tunaangazia vile magavana wamepewa pesa kidogo tofauti na msimamo wa Senate kwamba walikuwa waongezwe pesa. Ukilinganisha development, maendeleo ambayo yamefanywa sasa hivi kwa muda wa miaka 4 katika zile counties na wale ma MCAs wakiwa ndio wanaangalia. Ukiangalia ma MCA waliokuweko wakati wa Uhuru Kenyatta walijenga, kuna miradi inayoonekana, lakini ma MCA ya wakati huu wamekuwa ni maskini kwa sababu hawapewi pesa ya kutosha katika county government, hata allowances zao zimepunguzwa. Mambo ya mashamba kama yalizosema, kama kumetengwa pesa za kulipa mashamba ya watu wa pwani, kununua mashamba ya wale absent landlord ili zipewe watu wanaostahili, ni lazima hali hiyo ifanyike kwa uwazi, openness and transparency. Manake wakati mwingine serikali inatenga pesa ya kazi fulani, lakini maofisa husika aidha pesa zile wanazitumia kivyao, kwa sababu kuna professional corrupt officers ambao mgao huo wa mtu wa kawaida aidha wanaochukua wao ama mashamba hao wanajigawia wao ambao ni maofisa.
On national matters, the party expresses concern over the recently presented national budget, noting that it falls short of adequately addressing the pressing economic challenges facing ordinary Kenyans. We call upon the government to prioritize measures that reduce the cost of living, creating jobs, and stimulate sustainable economic growth. Regarding the recent court judgment touching on former Deputy President Rigathi Gachagua's case, the party respects the independence of the judiciary and urges all parties to uphold the rule of law while safeguarding constitutionalism, justice, and democratic principles. The NEC also expressed concern over the slow progress of land compensation matters in the Coast region. The party reiterates its long-standing position that affected communities deserve fair, transparent, and timely compensation. Historical land injustices and unresolved compensation claims continue to undermine economic development and social justice In the region and must be addressed as a matter of urgency. Thank you, sir. Thank you very much.
Asanteni eh. Oh, kama hamuna swali mimi niwaulize. Tutarajie lini hii story? Sawa sawa.
Hii, sasa, haya, sawa. Safi. Tupate picha.
Picha.
Piga picha mbili tatu, Mbesa atatupatia na sisi for our records. Mbesa piga picha kidogo mwenyewe.
Ladies and gentlemen from KADU Asili, we are gathered here today on a
Mwapiga selfie ama mwatupiga picha jamani?
Ngoja party leader to also air his views around what we've just discussed as a party. Muna maswali
Anything?
swali labda.
yoyote? We can pick one or two questions if you have any.
Kuna swali? Hakuna.
Areas of clarification, if any.
Hawa ni watu wa vyombo vya Ladies and gentlemen, gentlemen of the press,
KADU Asili.
Haki kwa wote.
haki kwa wote, haki
KADU Asili.
Haki kwa wote.
kwa wote,
KADU Asili.
haki kwa wote.
Haki kwa wote.
Katika haki kwa wote tunaangalia bajeti.